Halmashauri ya Jiji la Arusha limefanya ukaguzi kwenye maduka ya dawa 11 kwenye kata tatu za Ngarenaro, Levolisi na Kaloleni na kuyafungia maduka manne kwa kukosa sifa. Mganga mkuu wa jiji Dr. Simon Chacha amesema maduka hayo yamefungwa kwa sababu ya wauzaji kutokuwa na vyeti, kukosa vibali halali na kukosa sifa za kuwa maduka ya dawa kutokana na upana wa chumba husika.
Kwa sasa hivi tunafanya ukaguzi wa maduka ya dawa kuangalia kama yanakidhi vigezo. Zoezi hili limeanza jana, tumefanya kata tatu, tumekagua maduka 11. Kati ya maduka 11, manne tumeyafungia. Na sababu za kufunga kuna vigezo mbalimbali, mfano mengine hayana vibali, wale wauzaji hawana vyeti, na mengine pia hayakizi vigezo vya kuwa maduka ya dawa sababu ya upana wa chumba na urefu.
Dr. Chacha amewataka wanaotaka kufungua maduka ya dawa kufika ofisini kwake kwa ajili ya kupewa taratibu kwa mujibu wa sheria. Amesema mfanyabiashara Taure Mushi amekamatwa na polisi kwa kutoa huduma za uzazi wa mpango katika mazingira machafu huku akiwa na vitendanishi vya kupima virusi vya ukimwi ambayo ni mali ya serikali.
Zoezi hilo limeendelea leo ambapo pia tumegundua kuna duka moja wanaliita Taure Medics liko maeneo ya Kilombero. Mmiliki wake anaitwa Taure Mushi. Pale tumepita tumekuta kuna mali za serikali au vitendanishi vya kupima ukimwi, VVU vya ukimwi, lakini pia tumekuta anatoa huduma ambazo haruhusiwi, anachoma sindano, lakini pia kile chumba ni kichafu sana, alafu muuzaji hana vigezo na duka lenyewe halijasajiliwa. Kwa hiyo tumechukua hatua ya kufunga lile duka na yeye mwenyewe pia tumemchukua kwenda polisi kutoa maelezo.
Mfamasia wa jiji la Arusha, Zefania Mtaturu, amesema maduka ya kawaida ya dawa hayahitajiki kuwepo mjini bali pembezoni mwa miji na katikati kuwe kuna maduka makubwa ambayo ni pharmacy.
Maduka ya dawa ya aina hii kwa sasa hivi hayatakiwi hapa mjini, ni kwa muda mrefu yanatakiwa yakae pembezoni ambako huduma zinahitajika. Mjini humu zinatakiwa pharmacy kwa sasa hivi, lakini huyu mtu amekuwa anajificha kwa muda mrefu na anafanya vitu kama hivi mnavyoona, hizi sindano za uzazi wa mpango anachoma na anachoma dawa za uzazi wa mpango, hazitunzwi kwenye mazingira kama mnavyoona, hali ya hewa, chumba ni kimoja, hali ya hewa ni joto, hauwezi kutunza dawa kama hizi Depo-Provera kwenye hali mazingira kama haya. Kwa vyovyote, ndio maana unakuta wamama wanazaa bila hata utaratibu, na analalamika kwamba kumbe mtu amepata huduma huko.
Mkazi wa jiji la Arusha na Mnyaki Kivuyo amesema elimu zaidi itolewe kwa wananchi ili waweze kuyatambua maduka halali ya dawa ili kuepuka athari za kiafya.
Mimi nikiwa kama mkazi wa Arusha, tukio limenishtua sana kwa sababu watu tulikuwa hatuna elimu. Tunaenda kwenye maduka tunachukua dawa bila kujua kama huyu mtu amesoma au anahusika katika kutoa huduma za matibabu. Kwa hiyo hili ni funzo na pia ni waase wananchi wenzangu tusiende tena kununua maduka dawa direct kwenye maduka ya dawa, bali tuende kwanza hospitali ndipo tuende kwenye maduka ya dawa.